Tumefarijika sana kuona linafanyika katika wilaya ya Kondoa. Unajua vitu kama hivi zamani tumezoea kuona vinafanyika mbali. Na wengi waliamini season 1 ndio iliishia pale, hakuna tena Kondoa Inspiration. Lakini season 2 imekuja na tunajipimia size ya kupambana.
Sasa kuna tofauti yoyote ya vijana ambao umeiona mara baada ya kukamilika ile season 1?
Tofauti ipo kubwa sana. Ukijaribu kufuatilia vijana wengi ambao walishiriki season 1, safari hii wameshiriki lakini wamebadilika, wamepanda daraja, sio wale waliokuwa kule nyuma. Hata tukizungumza na wewe mwenyewe, yule Michael Oji Mtanzania aliyekuwa kwenye season 1 sio Michael wa leo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Kondoa Inspiration Award inafanya inspiration kweli, ina inspire vijana na inawafanya vijana waweze kutamani kufika ndoto zao ambazo wao walikuwa wanaziota. Unajua matukio kama haya watu wamezoea kuyaona kwenye maeneo makubwa, lakini kama inafanyika Kondoa, maana yake ni msingi wa wao kujiamini na kujitathmini kwamba wanaweza kufanyaje kwenye matukio makubwa wanapoweza kushiriki.
Sawa, unashauri nini sasa wale ambao hawajapata nafasi sasa hivi ya kushiriki? Maana wanasema kwamba wametengwa.
Yeah. Hapana, hapana, hawajatengwa. Kikubwa ni size tu ya kupambana. Kwa hiyo nao wajipimie size ya kupambana yao. Lakini Kondoa Inspiration Award kwa namna ambavyo imebadilika ilivyokuwa season 1 na hii season 2, naamini kabisa season 3 itakuwa ya kutisha na funika bovu. Kwa hiyo mimi nawashauri waendelee kujipanga, wahakikishe hawakosi season 3 Kondoa Inspiration Award.
Vijana tunasema jipimie saizi ya kupambana.